Mwenyekiti wa halmashauri nilimwambia kwenye kikao cha baraza maalum, nikasema mpaka sasa tumefanya 15% ya kile tulikuja kufanya Kiteto. Kwa hiyo 85% bado. Lakini watu bado wanajiuliza 80 mbona inabaki kubwa sana? Tumefanya 15 bado 85. Niwakumbushe tu hawa vijana wa mwisho wameimba neno moja gumu kidogo. Wanasema Kiteto should stay unbeatable. Yaani Kiswahili chake ni kigumu kidogo, kwa sababu unaweza ukafikiria kwamba Kiteto isipigwe. Wanataka Kiteto isishindwe kabisa.
We pray to God to be with you. Work hard, never fail, support Dr. John Magufuli. Magesa and Kambona, your works are so amazing. Kiteto has made some differences. Will ever shine like a morning star.
Na kwa sababu wao wala wanaonekana wameshathibitisha hili mkoani kwamba wameshakuwa wa kwanza kule, maana yake wao ni unbeatable. Ndio maana yake, na wanataka ku maintain kuwa unbeatable. Kwa hiyo niseme tu maneno machache, lakini siku ya leo nichukue tu nyimbo za wanafunzi wote kwa kauli mbiu ambayo tumesema lazima tuwajibike pamoja kuboresha elimu yetu. Mheshimiwa mbunge amesema hivi tunapozungumza kuna milioni 40 pale zinajenga madarasa. Mheshimiwa mwenyekiti kupitia kamati yake ya elimu, kupitia halmashauri kwa ujumla, anashughulikia kuhakikisha kwamba shule zetu zinapata nafuu kwa maana ya miundombinu. Lakini tulikuwa tunateta na mheshimiwa mbunge, tunazungumzia juu ya walimu kwamba aendelee kusukuma kuhakikisha kwamba tunapata walimu wa kutosha. Niwapongeze sana walimu. Katika mazingira yanayosema magumu, nyinyi bado mnadeliver. Kwamba katika mazingira watu wanayosema ni magumu bado tunaona mnadeliver. Kuna kitu kinatokea. Kwa hiyo niwapongeze sana. Kama kuna mahali watu wanatakiwa kupongezwa ni walimu wa Kiteto. Ninao mfano mzuri, kuna shule inaitwa Kurashi. Iko pale kama unakwenda Sunya. Ile shule jirani hakuna nyumba ya mtu hata moja. Kuna mwalimu anaishi pale. Lakini naweza kuzitaja nyingi na mnaweza ukashangaa, lakini walimu wapo wanafundisha. Kwa hiyo niwatie moyo kwamba serikali inaona mnachokifanya. Sitaki nitumie lugha rahisi kama Mwenyezi Mungu atawalipa, serikali itawalipa. Hii ya Mwenyezi Mungu itakuja wakati wa kiyama. Hii serikali itafanya nini? Itawalipa. Kwa sababu tunajua juhudi ulio nayo katika kufanikisha mambo haya.